Ni kikosi cha Volunteer Zanzibar, timu ambayo imekubali kupoteza michezo miwili mfululizo dhidi ya timu ambazo ni za vikosi kutokea visiwani Zanzibar. Pia alianza nao mwanzoni mwa msimu huu wa Unbeaten, ambayo KMKM ndiye aliyekwenda kuitibua ile akachomoa nya. No doubt mchezo utakuwa ni mzuri, mchezo utakuwa ni wa kiushindani pia, sio filamu ya kukutisha. Fair play, gongo mikono le pale, hapana shaka. Tabasam tahanusi, hana tabu, hana tabu. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Jamhuri, Abdul Mutik Kidu, mwalimu ambaye amefundisha vilabu vingi pia. Basi dakika 45 za kwanza, Sulemana Dhuhuri ameshapiga kipenga kuruhusu kuanza kwa mchezo huu. Jaribu kupiga mpira umekwenda moja kwa moja kwenye mkono Majid Mundhir Diarra. Mundhir Abdullah Vuai Diarra peleka mkwaju ule, almanusura mlinda mlango wa mvunje mbavu zile, umenyoka moja kwa moja kwenye kimia. Bao kali, bao tamu, shuti ambalo limekwenda kumlaza mlinda mlango mororo ile. 1-0 KVZ 1 Jamhuri 0. Ambalo kuna kuchonga mpira huu ni Salim Khamis. Salim ingiza ndani ile imekataliwa. Abdul Mundhir kataa tena, ambaye anasimama mbele kule akisaidiana na Mundhir Diarra. Ni mchezaji ambaye alipita pia katika timu ya JKU. Jaribu kuweka ndani kule, Ali Othman Manga pango mlinda mlango kuna Ali Othman Manga anaambiwa umeshaotea. Ametoa pasi kwa Rahim Shomari Kapombe. Rahim Shomari mekiwa tena, nipe nikupe hiyo. Rahim Shomari ingiza cross nane kule, imetolewa nje. Kazi nzuri ameifanya Mudrik Ali kona. Rahim ameupaisha mpira juu juu. Ametoa pasi kwa Ali Othman Manga. Jaribu kuweka tena. Makataliwa, imeondoshwa kiume ile. Haya, pasi refu ile kwa Abdul Karim Yunus. Abdul Karim amejaribu kuweka ndani kule, nafasi nzuri, lakini mpira umepita ule. Imewekwa pasi tamu Salim Babu ameshaingia ndani ya kisanduku, yuko ndani kule Mundhir Diarra, lakini KVZ wanazijaribu kuzikabakaba njia vizuri kweli kweli. Abdul Karim Abdul ameingia ndani kule, Abdul mlinda mlango ameondosha kwa miguu yake ile. Majid Dudu amemwaga marashi yale, imewekwa moja tu. Mundhir Diarra amejaribu kujitangulizia ndani kule, lakini ametendewa madhambi. Mwamuzi ameshaingia mfukoni, anakwenda kutoa kadi ya njano, na ile ilikuwa ni dhahiri shahiri. Salim Said Ramadhan alikuwa kutenda madhambi yale. Haya, mpira umewekwa ndani, nafasi nzuri, Mundhir Diarra shindwa kuiunganisha ile. Haya, bado mlango ametoa sadaka. Oh, bao la pili. Mlinda mlango baada ya kuzuia mpira ule, kumbe akalitema boribo. Mohamed Masud Dola akaweka mpira kwenye kimia, bao la pili. KVZ wanakwenda kuandika bao la pili, Jamhuri 0. Angalia mlinda mlango alikuwa mpira tayari ameshaunyaka ule, wala hakuna mtu ambaye ameletea bugudha, lakini akaisha tu kutoa boribo lile ambalo ametoka nalo kisiwani Pemba wote kule.
Dakika ya 40 timu ya KVZ wanapata bao la pili iliyofungwa na Mohamed Masud Dola nambari jezi nambari 26.
KVZ wanapata bao la pili, bao la uongozi. Rahim Shomari jaribu kulazimisha ndani, Mundhir Diarra unganisha mpira lakini, na hawa ni mashabiki ambao wamekuja kuangalia kabumbu.
Cheza kwa nidhamu kubwa. Dakika 45 za kwanza zimetamatika. Mwamuzi wa kati amemaliza mchezo huu, Suleiman Adhuhuri.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Majid Mundhir Salim, angalia mpango huo, kwa maana yeye ndo ambaye ameshapewa kadi ya njano ile. Rashid Abdullah Suleiman, mido kubwa, kiungo wa nchi, amewekwa ndani, mlinda mlango ametema tena Boribo. Rashid Ishaq, Messi wa Zanzibar, Rashid Ishaq, kona. Lakini nisimsahau Omari Magati ambaye naye alifanya uwezo mzuri, gonga kichwa mpira ule pale, Ali Othman, Ali Othman Manga ameunganisha mpira ule, kichwa kikawa kinatambaa tambaa hivi, mlinda mlango akawa anakisindikiza tu kwa macho yake yale ambayo ameyatoa mithili ya kinyonga, hana cha kufanya. 1-2. Rashid Ali Rashid amerudi boli vizuri kabisa, amejaribu kutanguliza mpira ule pale. Rashid Ali katika eneo zuri, ingiza ndani kule, Mundhir Diarra, mpira umempita ule. Abu, mashabiki nao wakiwa wanapiga soga za hapa na pale, ingiza ndani, amekataa bado. Jefanda Magenga, Mundhir Diarra, mpira umekuwa vita kwelikweli. Rashid Ishaq amekiwa katika eneo zuri. Rashid Ishaq 1v1 amemtoka mtu Rashid Ishaq, Rashid Ishaq, oh, Rashid Ishaq Zanzibarian Messi amefunga bao la kiufundi, bao la viwango vya kimataifa, bao ambalo linatukumbusha uwezo wa Lionel Messi ule. Jina hili limeshabihiana na kile ambacho amekifanya, aliwekewa pasi tamu ile na Mundhir Diarra, akawatoka walinzi hadi mlinda mlango naye akapindwa akapinduka, akabaki kuinua tu miguu juu, hana cha kufanya. Angalia ile 3-1, 3-1, KVZ 3, bao la kimesimesi lile ambalo limefungwa linaongeza idadi ya mabao yale. Huu ndio uwezo wa Rashid Ishaq Messi ambao watu wengi walikuwa wanatamani kuuona ule. Modric, Nasir, Mundhir Diarra anakwenda kuonywa kwa kadi ya njano. Mpira ulikuwa kama buso hivi. Mabadiliko yanafanyika, anakwenda nje Mokrim baadaye, nafasi yake anaichukua Mohamed Yahya Banka. Kuna ishara ya mabadiliko inakwenda kufanyika, anakwenda nje Nasir, nafasi yake inachukuliwa na Yahya Said Yahya, lakini amekwenda nje pia Abdullah Ramadhan. Jaribu kuingiza ndani moja ile pale, nafasi nzuri kabisa, kuna haya Mundhir Diarra, Mundhir Diarra ni yeye na boli. Mundhir Diarra bado ameingia ndani kule, mwamuzi amesema ni nyepesi kutoa mkwaju wa penalty. Bado yupo chini Rashid Ishaq Messi. Salim Gado ameshaingia ndani katika eneo zuri, amechopa ile pale, mpira umepita. Bado Ibrahim Shomari ingiza cross ile, imekataliwa ile. Dakika 45 za kipindi cha pili, Suleiman Adhuhuri amezikamilisha na amezitamatisha katika uwanja wa Amaan.
Dakika 90 zimekamilika.
Azam TV, burudani kwa wote.